Sasa nikaona bado competition, msuguano ipo. Nikaona sasa hapa iko haja ya siku moja bila kungoja taarifa, kwanza hebu nivamie pale niwasikilize waumini wanasema nini juu ya hali ya wilaya yao na mienendo yao msikitini kwao. Mbona hivi nikiweko msikiti ofisini, linakuja kundi hili linasema, na kaza zangu nasikiliza tu, kwa sababu hawakuja kwangu, nasikiliza. Haya, na bahati nzuri Mungu alivyonipa taufiki, kila wakija na mimi nakuweko pale. Sasa wakija wanasema, nasikiliza. Wanazungumza huko, eh? Mimi nipo tu pale. Wanaondoka. Wakija hao wanasema, sasa hawa wamesema, wameondoka. Mwafaka hakuna, jawabu hakuna. Na hawa wamekuja wanasema, wameondoka, jawabu hakuna. Wanakuja tena hawa wanasema. Siku moja nikashindwa, kamwita mmoja miongoni mwa waliokuja, sijui kama yupo atasema mimi hapa, kama hayupo haya. Nikamwita bwana, nikamwambia halo, sasa nakusaidia, mnakosea, sawa, mnakosea. Sasa njia ya kufanya mimi unanitambua? Sema ndio. Njia mlioitumia hii mmeshapata majibu? Hapana. Nataraji na wenzenu hawajapata majibu. Sasa nakufundisha, nendeni kakaeni, niandikeni rasmi, kuna kadha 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 kadha, shekhe, tunakuomba. Mimi na baraza langu na baraza la mashehe mkoa ndio chombo chenye mamlaka ya juu, ndiyo chombo kinachosimama kutazama nidhamu za Waislamu katika mkoa, ndicho chombo ambacho chenye mamlaka ya kutazama nidhamu za Waislamu, nidhamu za viongozi. Sijapata mirejesho ya yote, na kuna msemaji miongoni mwa wasemaji aliotangulia katika zama hizo asemaye, wa kullu man khataa at-tariq dhalla, kila anayepotea njia, anayekosea njia, dhalla, huyo amepotea. Na bahati mbaya sisi Waislamu tuna tatizo. Mimi kama mimi hapa nikishajiona nimekosea njia, wakapatikana wenye kupatikana wakaniambia, Sheikh, hapo umekosea njia. Sisi Waislamu namna tulivyo, si rahisi kukubali kwamba hapa nimekosea, hasa nikizingatia mimi Sheikh wa mkoa bwana, nakoseaje? Hapana. Alkamalu lillahi alwahidul qahar, mkamilifu wa mambo ni Allah tabaraka wa taala. Sisi sote ni wapungufu wa kila aina, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi ambaye ndiyo kigezo chetu sisi ametufundisha Waislamu, kullu bani adama khata, wote katika wanadamu ni wakosaji. Wa khairul khata, mbora ya mkosaji at-tawwabin, ni yule ambaye mwenye kujitambua akataka radhi. Lakini sisi bahati mbaya tukishajitambua ndio tunaongeza beef, badala ya kusema bwana, mimi nimekosea kwenye ndugu zanguni, niwieni radhi.
Samahani, sisi hatuna samahani. Sisi Waislamu wa sasa hatuna samahani. Mithali shekhe basi, haiwezekani. Isma kalamu Allah, yaqulu al-Mustafa, yaqulu azza wa jalla lilmustafa sallallahu alayhi abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Sasa ikiwa Nabii Muhammad katika jumla ya maumbile ya ubinadamu alikosea pale alipoendewa na Abdullah bin Ummi Maktum, alimni ya Rasulullah, alimni mimma alamaka Allah, faabasa nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume dhana yake alipokuwa na wale Makuraishi, alikuwa anajua hawa ni mabwana wakubwa hapa, hawa ni matajiri hawa, hawa nikiwapata hawa Uislamu ndio utapata izza. Sasa ananijia huyu bwana nkipofu tu, mchovu mchovu tu. Faabasa nabii sallallahu alaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunja uso na akampa kisogo na akamwachilia mbali, akampusilia mbali. Ndio sababu ya kuteremka hii aya. Lakini dhana yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na maumbile ya kiubinadamu, haya jaji wewe yako ni makosa, si makosa? Je, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea kwa sababu tu yeye ni Muhammadi? Kwa sababu yeye ni Habibu Rahman aliendelea? Mwisho ilikuwaje kati yake yeye Muhammad na Abdullah bin Ummi Maktum? Ulikuwaje munasaba wake? Ilikuwa akimkosa Abdullah bin Ummi Maktum haoni raha. Sasa wewe ngoja tunaambie mimi Sheikh wa mkoa Chifai au nimekosea jambo, mimi nitakoseaje bwana? Vipi akhi? Kwa hiyo Waislamu tukubali, viongozi wangu tukubali, tunapokosea tukubali kusema nimekosea, samahani. Kinachotufanya tuumizane, tushindwe kuelewana, tushindwe kwenda pamoja ni kupumbazika na hivi vyeo ambavyo tulivyokuwa navyo, pasina kujali maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulatun 'anir ra'iya, sote sisi ni wachungaji. Imamu kwa unaowasalisha mas'ulatun, kaulizwa wewe, sio tu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Mwisho wa upambe ni kubeba jeneza langu, mwisho wa upambe ni kunifukia. Huko nakwenda kutana na vitu vyangu. Moja ya vitu vyangu ni hivi. Tuambizane ukweli, tuelekezane kwenye ukweli, na Mtume ametuhusia tuseme kweli, hata kama kweli inauma tuseme. Kwa hivyo Wanaikungi, kwa wakati wangu huu natumia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, inna Allaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ajsamikum wala ila wala ila wala ila wala ila walakin yanzuru ila qulubikum. Kwa hiyo na mimi sitazami sura ya mtu, sitazami cheo cha mtu, sitazami fahari ya mtu.
Sitazami, sitazami, sitazami. Ninachotazama kasimamia kwenye kweli, tutakwenda pamoja. Amesimama kwenye batili, tutakaa pembeni. Kwa hiyo nawaombeni na nyinyi ndugu zanguni muwe wa kweli. Na mpaka sasa kauli ya Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir alotaka kuitoa, aloitoa kwa Waislamu, aloitoa kwa viongozi, jitambue, badilika, acha mazoea. Wallahi, kauli hii ndani ya mkoa wetu wa Singida bado watu wapo kwenye mazoea, bado watu hawajajitambua, bado watu hawajabadilika. Sasa hawa watu waliokuwa bado hawajajitambua, kama hawajajitambua basi hakuna nafasi ya kukaa na watu wasiojitambua. Kama hawajabadilika, maana yake nini falsafa ya Mufti? Maana yake mtu anapojitambua akabadilika, sikilizeni maneno haya, haya yamechukuliwa na Mungu, illa mantaba wa amana, itakwisha. Kwa sababu gani? Mnapita kona kona, shehe, hamtaki kunyoka. Kwa nini? Kwa sababu mnajua mtajulikanwa madudu yenu. Mkishajulikanwa madudu yenu, mnaona ndo huu wakati ni mwingine. Na muelewe kwamba nafasi hizi tulizokuwa nazo hakuna mwenye hati miliki ya nafasi hizi. Lazima mjue hizi nafasi za kila Muislamu anayo haki ya kuwa na nafasi hii nilionayo mimi, na nafasi yako ulionayo anayo haki Muislamu mwingine kuwa na nafasi ya kwako. Lazima tuelewe hivyo. Tukielewa hivyo utajua leo mimi nipo hapa, kesho sipo, kesho atakuwa kwa mwenzangu hapa, na mwenzangu kesho atakuwa yepo, kesho kutwa hatakuwepo. Lakini nene nene tu, wapi bwana? Ndio maana chombo chetu hichi kikaitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hapa kila mmoja hapa yuko anayo nafasi ya kuwa mhasibu, ya kuwa shekhe wa kata, ya kuwa imamu, ya kuwa shekhe wa mjumbe wa baraza la mashehe, ya kuwa mjumbe wa halmashauri, hivyo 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 hivyo, na utaratibu upo, si naeleweka? Sasa tumieni mwongozo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mwisho wa upambe ni kubeba jeneza langu, mwisho wa upambe ni kunifukia. Huko nakwenda kutana na vitu vyangu. Moja ya vitu vyangu ni hivi: tuambizane ukweli, tuelekezane kwenye ukweli, na Mtume ametuhusia tuseme kweli, hata kama kweli inauma tuseme. Kwa hivyo Wanaikungi, kwa wakati wangu huu natumia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, inna Allaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ajsamikum wala ila wala ila wala ila wala ila walakin yanzuru ila qulubikum Kwa hiyo na mimi sitazami sura ya mtu, sitazami cheo cha mtu, sitazami fahari ya mtu, sitazami, sitazami, sitazami. Ninachotazama kasimamia kwenye kweli, tutakwenda pamoja. Amesimama kwenye batili, tutakaa pembeni. Kwa hiyo nawaombeni na nyinyi ndugu zanguni muwe wa kweli. Na mpaka sasa kauli ya Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir alotaka kuitoa, aloitoa kwa Waislamu, aloitoa kwa viongozi, jitambue, badilika, acha mazoea. Wallahi, kauli hii ndani ya mkoa wetu wa Singida bado watu wapo kwenye mazoea, bado watu hawajajitambua, bado watu hawajabadilika. Sasa hawa watu waliokuwa bado hawajajitambua, kama hawajajitambua, basi hakuna nafasi ya kukaa na watu wasiojitambua. Kama hawajabadilika, maana yake nini falsafa ya Mufti? Maana yake mtu anapojitambua akabadilika, sikilizeni maneno haya, haya yamechukuliwa na Mungu, illa mantaba wa amana, na tusemeni kweli. Sasa kwa haya maelekezo nimekuja kukutonesheni, nimekuja kukuambieni kwamba mlonayo ninayajua, japo hamjataka kuniletea rasmi, na wengine wanajua kwamba yakifika kwa huyu jamaa hana mswalia Mtume. Na kwa kweli sina mswalia Mtume, kwa kweli kabisa, nisemeni mtakavyonisema, sifai sawa tu. Hata Mtume alisema maneno haya. Hata Mtume aliambiwa masahibukum bimajnun. Lakini naweza wama yantiku in huwa illa yuha. Sasa mkisema Wantone huyo, semeni tu, lakini mimi ni muhimu nasimama kwenye nye kaeni huko vikundi, huyu tufanyeje, tutamtoaje na hivi. Sawa, kama mpo kwenye haki inshallah mtafaulu, lakini kama hamko kwenye haki hata yalijal jamalu fi samil khiyam, mpaka ngamia penye kwenye tundu la sindano ndo mtafanikiwa, kwa sababu innal halala bayinu wa innal harama bayinu. Alafu Mungu sio rafiki wa mtu bwana. Kama unataka kuwa Mungu awe rafiki yako, basi fanya yaliyo mema. Sahihi. Mheshimiwa Imamu, ni radhi bwana, nimekuja kwa surprise. Waarabu wanaita mufajaa, bila taarifa. Najua ningetoa taarifa nakuja kusali kwako hapa, ingekuwa mambo mengine. Sheikh wa wilaya, nimekuja bila taarifa bana Niwe radhi. Na eleweni, nimesimama kwenye mihrabi ya Mwenyezi Mungu hii. Hakuna aliyenituma nije hapa, wala hakuna kundi miongoni mwa makundi yenu labda lililonishawishi nije hapa. Na sijasema hapa kwa maana ya kwamba nimesimamia upande fulani. Nimesimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faman shaa falyu'min, anayetaka amini haya anayesema. Faman shaa falyakfur, asiyetaka na aende na atakayekwenda, lakini huu ndio ukweli wa maalaina illa albalaghul mubin. Alafu minkum wassalamu alaykum.